Jo kibogo nyinyi iko. Kila siku nasikia kibogo kibogo. Nimetoka Bartonjo kwa hii mambo ya kijana MCA Tom na baba pale Raila Amolo Odinga as the fifth president of the Republic of Kenya. Mnafurahia? Na hiyo yote ni maendeleo. Kama mimi ndio nilisema ile wakati nani tosha. Wakati Raudi nikasema Baba Amolo Odinga tosha. Wewe ni nani? Hiyo ngadinywa ndio achana nayo, tuendelee na yote ni maendeleo.
Mr. President. Hivyo ndivyo anavyotambulika jijini Kisumu na viunga vyake. Mashabiki wanaomshabikia ukwasi wake wa kisanii wanamfahamu kuwa gwiji jogoo ambaye kazi zake za kisanii zinatawala anga za Kisumu. Wasanii waliobobea na wengine wanaochipuka wanamtambua kama mti, yani amekita mizizi katika fani yake ya ucheshi. Hakika ucheshi wake wa kumuiga aliyekuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya hayati Daniel Toroitich Arap Moi ni wa kuvuliwa kofia. Hii ni safari ya usanii ya Mr. President.
Good evening. With gratitude and pleasure, nimetoka Bartonjo kuja ili tuwe pamoja. Ile wakati kitu kiingia, siasa inaingilia. Kitu kiingia, siasa inaingilia. Saizi adio ngadi nywani. Unapewa bunduki bila risasi. Alafu unasema ndio nani aende? Kama Kenya ndio baba na mama, naenda wapi? Na watu kama napendana. Watu napenda Vince nani Tom yaoke hapa Nyakach. Iko shida gani? Ndio mimi nasema kama mimi rais mstaafu nilisema machungwa machungwa.
Mambo unakuja mingi, shida, tabu, nini, alafu unasema Moi aende. Kama Kenya ndio baba yangu na mama yangu, mimi naenda wapi? Haya, ingine hapa nasema tio Moi na tangatanga. Niko Kabartonjo hapa Kabarak, ng'ombe iko, mbuzi nafuga asubuhi, nakata nyasi napeana, alafu unasema tio Moi, Moi, Moi. Haya, watu wakipendana iko shida gani? Ile wakati Lewinsky napendana na Obama, sio ni yani wananchi, maisha mbaya, siasa mbaya. Kama nilikukosea nisamee, kama ulinikosea nakusamee, na tunaendelea mbele. Peace, love and unity. Asante na Mungu awabariki.
Huyo ni rais. Asante rais, ni
Naitwa Francis Odongo Ambasa, mimi mzaliwa wa Nyakach, Kisumu County.
Je, mna uhusiano na Rais Moi?
Hatuna uhusiano. Mimi vile niliumbika, sura, kila kitu, mpaka ile nini Mungu alinipa ilikuwa ni ile ya Moi. Ndio nikasema acha ni ige Moi. Ndio nikajaribu jaribu vile alikuwa anaongea. Nikasema hey, huyu mtu mpaka nijaribu nikuwe kama yeye.
Kwa nini uliamua kumuiga haswa Rais Moi?
Kitu ya kwanza nilikuwa namuiga manake aliingia ushukani 1978, akaretire kama kuna 78 years. Alizaliwa 1924 na karibu 24 years. So hizi mambo ilikuwa very funny. Alafu ya pili nili decide kumwiga, to copy him or imitate him, manake vile alikuwa mtu straightforward. Angepita hapa, akishapita Moi Stadium, Moi Girls Nyabuyanze, Moi, kila kitu ilikuwa ni Moi. Nilikuwa shule hapa inaitwa Aria Primary. Maziwa tulikuwa tunapewa mara mbili kwa wiki, Monday na Friday. So maziwa ya Nyayo tumeikunywa vizuri. Saa zingine mtoto ametoka mbali, pesa ya break hakupewa ya lunch, hiyo maziwa ilikuwa inasaidia sana. Na tulikuwa watoto walikuwa hawako malnourished because hiyo maziwa ilikuwa na potassium, calcium, sugar and everything.
So hiyo maziwa ilitusaidia sana. Kwanza ilikuwa ingine ilikuwa kwa box, ndio akaleta ile rectangle, ile rectangle tumekunywa kabisa kuanzia mwaka wa 78 hiyo wenye waliingia wakati ya Moi hapo, hata sasa ukiangalia bado afya yao bado wako vizuri kuanzia maziwa ya Nyayo, na ilikuwa ni bure kila shule. Alafu ye vile alikuwa anakuja, hata akikuja mkoa wa Nyanza mlikuwa unajua Moi amekuja. Siku tatu kabla aingie, ushaona the bodyguards, CID, watu unajua tu Moi, changes in the air. Yes, a leader is coming. Kuna wakati nilikuwa showground Nakuru. Sasa nikaingia siku hiyo nilichukua haya tuktuk ndio nilikuwa niko Moi alikuwa amependa kukaa juu ya gari pale, alafu wewe sasa nilichukua tuktuk, nilikuwa naingia tu showground Nakuru hivi, na yeye pia alikuwa anapita, alikuwa anaenda kwa matanga, but walionyeshwa, angalia yule mtu kama wewe. Sasa hiyo mambo ikakuwa hivyo nini.
Je, ucheshi unalipa?
Ucheshi kama ile, kuna wakati naweza kuita watu kwa showground SK na pia watu wanacheka, unapea tu ila lunch tu kidogo tu, lakini hakusaidii. Ni kama mtu anakupea mahindi unakula, afa akupee jembe yenye utalima nayo mpaka milele. So unapata ndiyo shida iko. As a mentor, kuna vijana ukienda Namloli, kuna vijana, kuna hii anaitwa ex Japan Luther Dongo, huyu ametoka kwa mkono yangu. Kuna Agwata Misinga, prominent comedian Kisumu County, ametoka kwa mkono yangu. Pengle Uno Tiato, marehemu Othuol Othuol, hao ni watu wametoka kwa mkono yangu, na hata au sema, and I am proud of that because maybe mimi Mungu hakunisaidia nifike pale, lakini kuna hao sahii wako hata juu yangu, na ni mimi nimewafundisha kazi ya MC, kazi ya kupea watu vichekesho, and mi bado niko tu pale pale.
Hebu zungumzia vijana ambao wanachipuka. Je, una wito gani kwa hawa?
Be patient, time will come, lakini unapata hao wana haraka. So vijana kama unaambia take time, be focused, alafu chenye unafanya jaribu upende chenye unafanya, do it under no supervision, minimal, then hiyo itakusaidia.
Kando na ucheshi, je, kuna kitega uchumi chochote kingine ambacho unacho ili kuweka mkate mezani?
I'm an artist. Ya nachora picha, hata kuna ingine nafikiri iko hapa nazichora, nafanya branding and I'm MC, I'm a comedian. After that ndio nikarudi sasa sales and marketing. You know, marketing in a nutshell is like you're convincing a madman to buy a soda or an Eskimo to buy a fridge. Yeah, so I've tried marketing M-Kopa Solar, and I have my some referees that I've made them, and they are now at least their names are being written in golden letters. Na hisi sijafanya what I wanted. Yeah, nataka nifike mahali mpaka mwenye ako Turkana, Loliondo, wapi ajue. So bado sijapata hiyo fursa kwa kipindi yote ama kwa television yote ama radio station yenye naweza kufanya nini, express my talent fully, yenye ningeweza kupata hata moja tu yenye wanaweza kunikaribisha na tuendelee, then I think hata nikikufa kesho I'll die a happy man. I know life is a paragraph of problems punctuated with joy. That means ni shida, the x-axis and the y-axis ni shida tupu. Ukipata kama vile hii TV station imekuja kwangu, hiyo nimefurahia, hiyo ni joy. After that ukishaenda tena nirudi kwa shida yangu. So it's a paragraph of problems punctuated with joy.
Ulipokeaje taarifa za kuondoka kwake rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi?
Hey. Nilikuwa nakula lakini watu walijua tu Kisumu County kila mahali. Moi, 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 Moi. Kila wakati nilikuwa hapa naangalia TV asubuhi mpaka usiku. Naona tu vile mratiba hii Kabarak hii inaundwa nini. Siku ile ilikuwa niende huko, pesa ilikuwa hakuna. Watu kila mahali mpaka nikajificha kwa nyumba siku 3. So vile nilipotea hapa siku 3 kwa nyumba, the third day vile alishawekwa kalazwa mahali pema peponi, ndio nikatoka, nikamwambia nimetoka Kabarak. So it really affected me. Up to now bado mi na feel tu I'm missing somebody.
Yes, it really affected me sana kifo ya Moi, but bado nikipata fursa nitaenda mpaka huko nisimame kwa kaburi. Napongeza HLC TV sana, manake kwanza chenye wamenifanyia marketing. Ningekuwa na nilipe, ningelipa karibu 20,000 ndio wanitoe, so that mwenye ako pale anione. Ndio the station, I really love it and nime congratulate them so much. HLC TV, hakuna vile mtu atajua timu mko pale. Caravan hata kama ni siku mbili tatu, mnakimbia kila mahali, kama ni zile flyers nini kila mahali, then mtafute agents pia, mwenye mtu anataka maybe atume salamu nini, mambo na hayo mambo mengine, tutawapata wapi eh? So caravan, road show, then kila mtu anajua kumbe kuna kitu kama hii. Saa zingine inaweza kuwa iko tu hapa Kisumu, hapa hapa nyuma, na mtu mwenye ako hapa jui, manake that nini has not been done. Road show hamjafanya chochote, so kujua mko pale ni ngumu. Hata Yesu aliuliza yule Bartimaeus, "Nikufanyie nini?" Alijua yule mtu ako blind, but because maybe alikuwa hataki kuona. So priority is sema niko hapa, ndio nitakuja nibishe niseme HLC TV tafadhali hivi hivi. That's the way marketing is being done. Otherwise mkikaa pale pale mahali mko hatutajua, na you are helping us, mnatusaidia sana, and I know like as upcoming artist mtatusaidia, but toka nje, roadshow hata kama ni wiki moja eneo ya Nyanza, hivyo hivyo mpaka dakika mwisho, then the name of HLC TV will be written in golden letters.
Daima wino wa Mungu haufutiki. Kipaji chake Mr President hakika kimechapishwa kwa wino huo huo. Kutembea kwake, kuongea kwake na hata kuzitoa ishara zake zote zinatoa taswira na kumbukumbu za hayati Rais Moi. Nikiripotia HLC TV kutoka Kondele jijini Kisumu, mimi ni Emmanuel Juma.